Maana tunashukuru kwa kutupatia mawazo mara tena ya mwaka kesho. Ninaamini kwamba tutakuwa pamoja, tutaifanya.
Hii ya kusema complicité entre les policiers et les commandants haiwezekani. Commandant aeze 16h anaanza enda kunyumba, amwambie polisi yako, polisi yake batu bote batakuya hapa ubalombe franga ubio bafanye hivi, haiwezekani. Mais ni ile tu unasikia unaweza kuzala batoto, mko na batoto mekuko mtoto mwingine anasikia na mwingine hasikie.
Monsieur le procureur, tulifata sie bote exposé. Eske selon sheria gisi inasema juu ya kuweka mtu pendant 48 heures, qu'est-ce qui motive l'OPJ de dépasser un délai de 48 heures sans même vous informer?
Matumaini yangu upo salama mpendwa mtazamaji wa The JoFa Media. Mimi ni mtangazaji wako Biselua vya Mungu Anwarite, na ngambo ya ufundi anashikilia ni kaka Abubakar Saidi, na kwa siku ya leo nakuletea ni kipindi tu ambapo kilikuwa kikiwakilisha na wakuu mbalimbali kama vile meya wa mji wa ndani ya mji wa Baraka, vile vile kiongozi wa FARDC, kiongozi wa la polisi na wakuu wengine mbalimbali wa mashirika mbalimbali. Kitengo nani renyo ile imefanyika ni hapa kumaamati, ni yani ndani ya upango wa meri, ambapo kulikuwa kukijitokeza maoni mbalimbali ya wakuu viongozi na vile vile kungambo ya usalama na mazingira, na vile vile utakwenda kusikia ni kipi kifanyike kwa ajili ya kuboresha mazingira yetu na kwa ajili ya kuboresha amani ndani ya mji wetu wa Baraka.
Pia association ya CDJP kwa kutuitisha kwa leo. Et par votre permission, maire de la ville, nilipenda tout juste niko na trois questions na nitapita directement na recommandation si possible. La première question najiadresse kwa colonel commandant commissaire supérieur wa la police wa FARDC et wa les causes de monnayage au sein de la PNC et des FARDC pour que un civil puisse assister ou visiter un détenu au niveau des milieux carcéraires. Deuxième question, y a-t-il complicité entre les policiers qui font la garde et leurs commandants? Si oui, à qui condamner? Troisième question, inaenda kwa procureur de la République. Monsieur le procureur, tulifata sie bote exposé. Eske selon sheria gisi inasema juu ya kuweka mtu pendant 48 heures, qu'est-ce qui motive l'OPJ de dépasser un délai de 48 heures sans même vous informer? Et quelle est votre réaction par rapport à ça, monsieur le procureur? La dernière et recommandation, monsieur le procureur, êtes-vous aussi en complicité avec les OPJ qui dépassent les délais d'un détenu au niveau des milieux pénitentiaires? Si oui, vous allez nous expliquer. Sinon, quelles sont les causes? Et recommandations, je demande au niveau des maires de la ville de créer une commission mixte pour dénicher tous les défis auxquels qu'on a relevé par le CDJP pour que tujue namna gani watu wanaishi pale ku polisi na ku FARDC. J'ai dit, je vous remercie.
Nyie ndio mnapiga makofi. Mimi sikupiga hata. Kwa mwisho kule.
Naitwa Alike Lukanjila, niko msemaji wa kamati ya vijana mjini Baraka. Nashukuru sana kwa kikao ambacho tumeendesha kwa pamoja na viongozi wetu wa mji wa Baraka. Mimi nasema nashukuru sana kwa hiki kikao. Nataka niulize Mheshimiwa Meya wa mji wa Baraka, kulingana na hali Ya uchafu ambao umeonekana katika mji wa Baraka. Nataka niulize kitu gani ambacho kimekuwa kama vile kisa cha uongozi wa mji wa Baraka kutokuandaa kazi za pamoja masaa longo katika mji wa Baraka, kwa sababu tumeona mifereji imekuwa nyingi na hata pia takataka zimekuwa nyingi. Nataka meya ajibu kwa swali langu ili tujue sisi kama vile mashirika tujue nini tusaidie ili mji wetu upate usafi. Nashukuru.
Haya, asante. Mnamaliza? Juma anasemaka aseme ho sema oui monsieur l'abbé. Lakini mnatutia fujo sana. Unaona fasi ya attention kama kuko maingia toka, disciplinez-vous quand même. Mnapenda nini? Mnapenda tutumikishe polisi? Sawa. Mbele bako mnapita pita pita. Monsieur l'abbé, vous avez la parole. Ninakupatia parole. 10 minutes ilikuwa yaisha.
Mimi nataka tu kuexpliquer ama kufafanua, kusaidia wale wenye wako wanaanza kusema, wanaambiliwa wafanye macommentaires, lakini wanaanza kusambisha wakuu wa viongozi, hawajue sasa maana ya ile memorandum yenyewe inatolewa leo. Inakuja kutolewa kusudi wakuu wa meya watoe jibu, wajifunze, wawe na matière ya kutumikia hako kusudi wajue kama observation zenu ziko zinasikilika. Haiko kusema sema tena saa hii mwanze kuwaomba wajibie sasa hivi. Kuna watu walitumika pahali penu kwa sababu pengine mlikuwa mnakosa sauti ya kuuliza, na wana walileta ile memorandum. Kumbe nyinyi msirépète venye wanaomba memorandum, mwanze kuuliza vitu hapo. Nawaza najielewesha vizuri. Najielewesha vizuri kusudi msiulize wakuu viongozi saa hii waanze kusema takataka mu quartier, takataka hivi. Hapana, sio ile.
Isabelle Ibojwa. Ibokwa. Alors nous sommes satisfaits na nani yenu na tunasema merci parce que c'est ça la collaboration citoyenne que nous sommes tenus à faire, parce que kama hii tunaiboresha bien na nyie itatupunguzia kazi na nyie itawatia huru zaidi. Ignorance iko na maconséquences ya mingi sana mu maisha ya watu na maisha ya nchi, na hii itapunguza ignorance. Kwa namna tuliwasikiliza kwa makini, tunaamini kama na nyinyi mtatusikiliza kwa makini. Mumesema hivi, kwa nafasi ya kufungwa watu kuko ubitu wa kukerebesha ya de faiblesse yenye sie population réunie munani yetu madynamique zetu za société civile, tunaona qu'il y a des faiblesses que nous constatons, na munaona kama mke kutuambia habari. Moi je pense que l'objectif ni kusema ile yenye ingelikuwa vizuri kwenu na kwetu sisi viongozi ifanyike. Mnakia kutuibia siri au mnakia kutuambia, na hasa ni kitu ya kututia na amani. Na mmeomba miezi 3. Mumesema hivi mazingira nayo iko naenda inaharibika, na tunajua umuhimu wa mazingira. Kwa hiyo tungetembelea tena hivi, ni kuarifu tu, tuko tunaambiana kusudi na sisi tuwaongoze vizuri. Juu demokrasia ni kuongoza watu kwa mahitaji yao na pia kwa kuboresha maisha ya watu. Hatuwezi ongoza yenyewe haitoke kwa watu, tutakuwa tuko waongozi wabaya. Na mmeomba kwamba ikiwezekana Miezi 6 tuchangie kufanya mabadiliko pamoja. Ya tatu mumesema hivi, mwanamke na jeune iko na difficulté ya kuaccéder kumafasi ya décision. Kwa hiyo tunalomba nayo ingeboreshwa kusudi muone bajeunes, muone banamuke bawe mumafasi za madécision. Na ya mwisho mumesema hivi ya kwamba kwenye vikao, le conseil de sécurité, tushuke basi kwenye vikao vya usalama, vinaweza anza mquartier, vinaweza kuwa kwa capitaine, inaweza kuwa kwa chef de village. Tunaomba tuone uwepo wa watu wa tabaka zote, ikiwamo watoto, wamama, les personnes vivant avec handicap, ainsi de suite, sababu wote ni couche za uongozi bora. Ninafurahi sana na tunataka kujibu, na nyinyi sasa mkae kimya mtusikilize. Asante. Kwa hiyo tutaanza na chef de parquet, procureur. Unaanza ile thème ya kwanza, tutaanza na procureur, labda ana yenye inaweza kuwapatia kuwasaidia ka information na pia kuangalia ma recommandation ingine nini yenye inaweza kufanyiziwa ili tuboreshe vizuri. Procureur akimaliza, tunaenda kwa commissaire général, le commissaire supérieur wa la police atajibu basi bale ndio benye biko na manani mais l'auditeur n'est pas vu. Oh, l'auditeur. Voilà. Donc procureur atajibu ile na commissaire supérieur wa la police atajibu. Tunaenda na nani phase ya kwanza yenye tulisikia mnasema juu ya les conditions carcérales. Merci, vous avez la parole, monsieur le procureur.
Merci kwa kunipatia sauti, mais nitapenda kuintervertir kwanza kusema il serait mieux que commissaire supérieur principal aanze mbele, kisha nitamcompléter, puisque ni mu cadre détention inaanza mu niveau préliminaire et puis inaendelea mu niveau préjuridictionnel ku parquet.
Jambo.
Kuna sauti.
Oui.
Votre voix forte.
Napenda kumwambia nafurahi sana na mkutano wa leo. Unataya unasema maneno ya kweli. Droit ya détenu ni kitu policier wote anaijua, anajua droit ya détenu. Avant nifike ku droit ya détenu, kuko ile mapolisi ya zamani, magendarmerie balikuwa pia banalomba makuta, unaenda kustaki mutu banakulomba makuta, leta mbele makuta ya plainte hapa. Ile bitu ishakataziwa. De la même manière balikataza depuis zamani kwa que détenu iko na madroit zake na il faut uiobserve. Iko na droit ya kula, iko na droit ya analala busingizi, ota mulamusha, no muanze kuimba sasa, hapana. Kama inakataziwa pia kulomba makuta kwa mtu mwenye anakuya kuachia détenu chakula par exemple, inakataziwa. Policier wote mwa alipita mformation anajua ile, na hata shie ba commandant tunayua paske tunairepetaka kila mara ku mikutano yetu. Saa vile mimi niko hapa nayua sema lundi nitarestituer hii bitu yote mnaongea, surtout hii sujet ya ba détenu na pia ya environnement, parce que ku polisi tuko na action civile banahusika na usikate mamiti, il faut kila mtu akuwe na WC ina akuwe na yalala bitu ya vile. Alors lundi prochain taba restituer hii yote munaongea hapa. Maana yake hakuna mtu commandant mwenye anaweza kupermettre kuitika monnayage batoshe franga kwa kumuona mtu.
Iko mule mkashi unatosha mbele 5000 ale njoo umuone. No, inakataziwa. Polisi wote anayua ile. Hii ya kusema complicité entre les policiers et les commandants haiwezekani. Commandant aeze 16h anaanza enda kunyumba amwambie polisi yako, polisi yake batu bote batakuya hapa ubalombe franga ubio bafanye hivi, haiwezekani. Mais ni ile tu unasikia unaweza kuzala batoto, mko na batoto mekuko mtoto mwingine anasikia na mwingine hasikie. Sasa ule mtoto mwenye asikie ifo kumgogola. Ndio maana unaona samwa tunabafunga na tunabatuma ku auditorat. Sio kama tunabakatala. Ni kama ana exagere mingi ifo tumufunge na tunamtuma ku auditorat bene bamunyoroshe kidogo. Haiwezekane commandant akuwe en complicité na policier wake juu ya droit ya détenu, haiwezekane. Na bitu ile bitu yote tunaongea hapa, mimi nitabirestituer lundi. Asante.
Bon, asante sana kwa kunipatia sauti. Tunatoka kusikia gisi commandant wa la police, commissaire territorial wa PNC anasema bon, thème yenye muliaborder en guise ya plaidoirie inasema juu ya protection ya droit ya ba détenus, donc protection ya ba personne mu milieu carcéraux. Bon, en principe ukafata article 17 ya constitution, puisque constitution ndio loi fondamentale yenye na garantir ma liberté individuelle. Alors article 17 ya constitution ina prévoir que la liberté individuelle est garantie. Donc principe ni liberté. Alors détention iko exception. Alors na constitution na ile article inaendelea kusema mtu wote hawezi kuwa privé na liberté que dans le respect ya macondition yenye ko fixé par la loi. Alors ce qui fait que inatupatia muidée ya notion ya détention préventive. La détention préventive d'une manière générale ni privation ya liberté yenye ko réalisée par une autorité judiciaire contre mutu avant que jugement y intervenir. Alors détention préventive ina intervenir mu phase mbili. Kuko phase préliminaire ile inaanja enquête ku niveau ya OPJ, na kuko sasa détention préjuridiction, phase préjuridictionnelle njo ku niveau ya officier du ministère public, anaweza kuwa magistrat civil ou militaire. Tukome ku ba OPJ, banaweza kuwa ba OPJ ya la police nationale. Puis aussi c'est l'occasion de préciser au OPJ apashe tu kutoka ku police nationale. Kuko catégorie ya ba OPJ, kuko ba OPJ ya police nationale congolaise, kuko ba OPJ ya service ya renseignement ANR, kuko ba OPJ militaire. Wakati tunakuta bureau D basi ku service ya renseignement, kuko ba OPJ mu administration publique, kuko ba OPJ benye biko bana détenir ile qualité à partir ya arrêté ya ministre national wa justice, puisque kuko barua yenye licirculer à un certain moment, société civile Fizi na Baraka il dénonçait le fait que parquet ya tribunal de paix ya Fizi Baraka ina utilisé ba faux OPJ, et c'est ce qui est à l'origine ya matracasserie. Puisque c'est l'occasion aussi ya kubrosser quelque chose, parce que ignorance mubitu mingi natuma kusema kuandika vitu vyenye habiko, puisque quand on écrit kitu na banaiadresse kwa une autorité judiciaire wa haut niveau, c'est l'occasion aussi ya kusonder na kutester capacité ya batu. Alors OPJ, mutu iko na qualité ya OPJ de par la loi. Et alors kwa kuexercer anakuwa habilité na procureur de la République.
Maintenant kuko ma fonction yenye aweze kuexercer cumulativement na fonction ya OPJ. Je donne un exemple, comme le maire de la ville ni OPJ de par fonction ya kwake, chef de secteur ni OPJ de par fonction ya kwake, ba officier militaire tout comme la police, à partir ya grade ya officier subalterne et sous-officier, donc adjudant en chef upande biko na qualité ya kuwa ba OPJ. Tunaenda chef de secteur iko na qualité ya OPJ. Mu administration publique ukisha kuwa revêtu na grade ya chef de bureau au moins uko OPJ. Mais pale tuna souligner chef de secteur hawezi kwenda kuarrêter mtu puisqu'il a la qualité d'OPJ, mais il peut constater une infraction mu cas ya flagrance na anadéférer kuma instance habilitée. Alors kuko mu cas ya flagrance, toute personne a la qualité d'OPJ, c'est-à-dire anaweza kuarrêter. Flagrance ni nini? Wakati infraction inajicommettre au même moment ou bien iko poursuivi na clameur publique. Alors toute personne peut arrêter, iko investi la qualité d'OPJ, mais à condition que à orienter le cas devant les instances habilitées. Bon, par rapport à ma condition carcérale, wakati mtu iko présumé, parce que principe ni présomption ya innocence. Toute personne est présumée innocente jusqu'à ce que culpabilité yake itakuwa établie par un jugement définitif. Jugement définitif ni yenye ilisha épuiser toutes les voies de recours. Alors mtu anaweza kuwa condamné ku premier degré, il est libre kuinterjeter appel ku second degré, na juge ku second degré anaannuler œuvre ya premier juge, donc anaannuler jugement, tout comme anaweza kujipourvoir en cassation, na ku niveau ya cassation juge wa cassation anaweza kuannuler na kurenvoyer ile cause pour que baende kuiconnaître à nouveau. Alors police OPJ kazi yake ni kumener enquête préliminaire. Alors, tunaanja ni mission ya parquet. Parquet ndio tena banaita officier du ministère public. Kazi ya parquet ni ku rechercher ma infraction, kuidentifier ba auteur présumé, kuréunir ma preuve ya culpabilité. Ikisha kuwa réuni, tuna déférer ule mustakiwa devant le tribunal pour que tribunal ijiprononce soit ku condamnation ya kwake ou inaweza kumwacquitter. Alors à partir ya pale, principe tulisema liberté. OPJ n'est pas obligé kusambisha mtu na kumwarrêter forcément. Mais la tendance est largement répandue mon opinion. Une enquête yenye ko menée au niveau ya la police ou ku parquet, kama mtu haiko en détention, bo banajimaginer que dossier haiko en instance. Et pourtant c'est une aberration. Mtu anaweza kucomparaître na iko en liberté. Alors dès lors que OPJ ana estimé kuarrêter mtu, anapaswa kurespecter ma condition. Alors ile ma condition tunaipata mu article 27 et suivant, c'est-à-dire 28, 29, 30, 31 na kuendelea ya code ya procédure pénale. Inasema condition ya kwanza, ile macondition iko alternative, haziko cumulative, c'est-à-dire moja ikakuwa réunie inaweza kutuma bapriver mtu na liberté. Ya kwanza, motif yenye banamfuata inaomba ikuwe infractionnel. Ni infractionnel kusema nini? Infraction ni kitu yenye iko prévu na loi. Loi ndio ina déterminer que comportement fulani iko infractionnel na ina prévoir peine. Mie OPJ au magistrat aweze kujiimaginer kusema no tel comportement iko infractionnel. Nitakamata mfano kidogo.
Muda wake kuya hii mwaka imekwisha kuwa défendu ku province.
Maana tunashukuru kwa kutupatia mawazo mara tena ya mwaka kesho. Ninaamini kwamba tutakuwa pamoja, tutaifanya.
Mtazamaji wangu, nakushukuru kwa kutufuata kuanzia hapo mwanzo wa kipindi chetu na mpaka hapa ambapo tunafikia mwisho. Vile vile tu ukumbuke kuwa ni kipindi ambacho ulikuwa ukifuata, kipindi cha kuboresha usalama na kuboresha mazingira ndani ya mji wa Baraka, ndani ya nchi ya DRC, na kilikuwa kikiandaliwa na wakuu mbalimbali, wakuu meya wa mji wa Baraka, wakuu ambao wanasimamia FARDC, la polisi na wakuu wengine mbalimbali. Mimi ni mtangazaji wako Anuarite Biamungu Biselua, na ngambo ya ufundi alikuwa akishikilia ni kaka Abubakare. Tunakuaga tukisema kwaherini.